Anastahili heshima, anastahili utukufu, anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa, anastahili kupewa sifa. Yeye ni Mungu wetu, yeye ni Mwokozi wetu, yeye ni mponyaji wetu, yeye ni ngao na kigao, yeye ndiye mteteaji wetu. Hatuna mwingine wa kumwabudu, hatuna mwingine wa kumtukuza, hatuna mwingine wa kumpa sifa, hatuna mwingine wa kumwazimisha, ni yeye peke yake Bwana. Haleluya. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Fungua na mimi kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 23. Matendo ya Mitume ile sura ya 23. Kumbuka kitu ambacho Mungu anatusemesha ni kuhusiana na siku ya uovu au siku ya mabaya. Siku ya uovu au siku ya mabaya. Namna ya kukabiliana nayo, namna ya kuizuia, namna ya kuipangua. Matendo ya Mitume ile sura ya 23 na ule mstari wa 12. Biblia inasema kulipo pambauka Wayahudi wakafanya mapatano. Kulipo pambauka Wayahudi wakafanya mapatano. Mapatano gani? Wakajifunga kwa kiapo. Wakajifunga kwa kiapo kwamba, wakajifunga kwa kiapo. Wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Anasema kulipo pambauka Wayahudi wakafanya mapatano. Manake wakakubaliana. Mapatano yao yamelenga nini? Yalikuwa sio mapatano tu, lakini waliapa. Kwa hiyo wale waliokutana waliapizana. Asiweko mmoja wa kusaliti, asiwepo mmoja wa kufanya tofauti, asiwepo mmoja wa kufanya kinyume. Ogopa mnapoingia kwenye contract, mnapoingia kwenye mapatano, alafu kila mmoja anamwapisha mwenzie. Maanake atakayefanya tofauti ni traitor, ni betrayer, ni msaliti, ni mwovu. Kwa hiyo wakaapiana. Biblia inasema wakajifunga kwa kiapo. Maanake hakuna ambaye atafanya tofauti. Alafu maandiko yanasema walijifunga kwa kiapo, wanaapa nini? Hatutakula. Wanaapa nini? Hatutakula. Anasema hawatakula wala hawatakunywa. Kama itachukua siku 10 kumuua Paulo, hatutakula, siku 10. Kama itachukua mwezi mmoja kumuua Paulo, hatutakula, hatutakunywa kwa mwezi mmoja. Unaposoma hii mistari unashangaa. Unashangaa. Hivi waovu wanaweza wakawa na commitment kubwa namna hii? Wanaweza wakawa na commitment kubwa namna hii? Wale wanaotafuta mabaya, wale wanaotafuta uharibifu, wanaweza wakawa na commitment kubwa namna hii? Nini ambacho nataka ujifunze na ukione? Kuzimu inafunga. Bwana asifiwe. Yaani kama wewe ufungi, kuzimu wanafunga. Hawali, hawanywi. Kuna maajenti wa kuzimu ambao wanafunga na kuomba. Nini wanachokitafuta? Wewe ukutwe na mabaya. Wewe ukutwe na mabaya. Yaani ameapa. Ameapa. Labda mimi sipo duniani. Labda mimi sipo duniani. Siko tayari kumuona huyu anabeba mimba. Labda mimi siko duniani, sipo tayari kumuona huyu anaolewa.
Labda mimi sipo duniani, siko tayari kumwona huyu mama anafanikiwa. Labda kama mimi siko duniani, lakini siko tayari kumwona mtoto wake anakanyaga chuo kikuu. Itakuwa ni fedhea, itakuwa ni aibu. Itakuwa ni fedhea, itakuwa ni aibu. Siko tayari kumwona mtoto wake anafika chuo kikuu. Labda kama sio mimi, labda kama sio mimi, siko tayari kuona hiyo ndoa inafikisha miaka mingapi? 5. Labda kama sio mimi, siko tayari kuona hiyo nyumba inapauliwa. Watu wanaingia kwenye viapo. Ukiona anasema labda kama sio mimi, maana yake tafsiri nyepesi ameapa. Kaapa wapi? Kaapa kwenye madhabahu ambayo anaitumikia. Kaapa kwenye madhabahu anayoitumikia, na yuko tayari kuiendea, yuko tayari kuitolea sadaka, yuko tayari kuifanyia chochote ambacho hiyo madhabahu inataka, ili mradi kile alichokikusudia kifanya nini? Kifanyike, kitokee. Sasa hawa walikuwa ni Wayahudi. Walikuwa ni Wayahudi. Biblia inasema wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue, hata wamuue, hata wamuue. Imagine wanachokitafuta nini? Yaani watasikia raha wakisikia amekufa. Watapata amani wakisikia amekufa. Watasherekea wakisikia amedondoka. Watasherekea. Kwa wakajifunga kwa kiapo, ndivyo Biblia inavyosema. Sasa kuapa ni kufanya nini? Kuapa ni kutoa tamko. Ni kutoa tamko. Hii kitu kitakusaidia. Kuna mambo matatu huwa wanafanya ambayo na wewe mtoto wa Mungu unatakiwa kuyafahamu, maana ni mambo ya muhimu katika ulimwengu wa roho. Wabaya huwa wana declare, kwa Kiingereza tunasema wana declare. Kudeclare ni kutoa matamko. Wanatoa matamko, hawana aibu, wanatoa matamko. Atakufa, atapotea, hiyo ndio haitadumu, hicho kitu hakitakuwa, afya yake haitawezekana. Wanatoa matamko, wanatoa matamko. They declare in the spiritual realm. Wanatoa matamko kwenye ulimwengu wa roho. Wanatoa matamko, wanasema, wanasema, wanasema. Kwa hiyo wanaupa ulimwengu wa roho access. Mtu anayeongea unaweza ukafikia anaongea tu, lakini anatoa access kwa mapepo kufanya kazi. Ngoja nikueleze hii kitu kitakusaidia. Mfalme wa nchi akitaka kufanya jambo au kama kuna kitu hakipendi, sio kila wakati anaagiza. Sio kila wakati anaagiza. Kuna wakati anaongea. Kitendo cha yeye kuongea, na ndio maana waga hivi unafikiri kwa nini tunalazimika? Kwa nini Biblia imesema kabla ya mambo yote dua, sala na maombi kwa ajili ya nani? Wenye mamlaka. Hivi unafikiri kwa nini tunawaombea? Kwa nini ni wajibu wako kumwombea mwenye mamlaka? Kwa sababu kuna neno akiongea, kuna neno akiongea, tayari kuna mamlaka inayosubiri neno lake ilifanyie kazi. Na ndio maana watu wengi hawaelewi ile speech ambayo mwenye mamlaka anaitoa ni speech ya kuiombea, kwa sababu anaweza akasema neno moja tu likaathiri maisha ya mtu. Anaweza akasema neno moja tu likaathiri familia ya mtu. Anaweza akasema neno moja tu likaathiri mji, likaathiri mtaa. Neno moja tu. Na ndio maana Mtume Paulo anasema kabla ya mambo yote nataka dua, maombi, sala na kwa ajili ya watu wenye mamlaka, ili mkae kwa amani. Ili mkae kwa amani. Kwa sababu kuna neno akilisema. Kwa hiyo huyu mtu kwa sababu ana power, huyu mtu kwa sababu ana power, akisema zile mamlaka zilizopo zinafanyia kazi neno alilosema. Na ndio maana sisi damu ya Yesu ilipotununua ilitupa ukuhani, ilitupa na ufalme. Okay, ufalme ulipewa nini? Ufalme ulipewa ili utamke. Ndio maana Biblia inasema kwa kinywa mtu hukiri hata kupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposema Unaingiza malaika wapi? Kazini. Unaposema unaingiza uwepo wa Mungu wapi? Kazini. Unaposema unamkumbusha nani? Mungu. Ukinyamaza kila kitu kinafanya nini? Kinanyamaza. Okay. Wenzetu ni wazuri sana kwenye hilo. Wana declare, wanasema. Wanasema. Na ndio maana ukisikia wanasema, tena wengine hawana aibu, wanaongea hata mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kile wanachokisema kinaenda moja kwa moja, kinakuwa connected na mamlaka za giza. Wewe unaweza ukafikiri ni mtu kasema tu. Unaweza ukafikiri ni mtu kasema tu. Kesho unakuta kilichosemwa kimekuwa. Jana jioni wale waliokuwa kwenye maombi tuliona Yesu alipoenda kwenye ule mti akauambia, tangu leo mtu asile matunda kwako. Mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake hawakuelewa kilichokuwa kinaendelea. Hawakuelewa. Alafu baada ya hapo wakaondoka. Baada ya hapo wakaondoka. Kesho yake asubuhi walipopita the same place, njia ile ile walipoipita kesho asubuhi, mti umefanya nini? Umenyauka. Lakini yeye alisema tu. Alisema tu. Ungeweza kufikiri ni kitu cha kawaida. Ungeweza kufikiri tu Yesu alikasirika kwa sababu hakukuta nini? Hakukuta matunda, kwa hiyo alijiongelea tu. Ungeweza kufikiri hivyo. Hakujiongelea tu. Neno lake ni sheria kwenye ulimwengu wa roho. Neno lake ni sheria kwenye ulimwengu wa roho. Likewise, neno lako wewe mtoto wa Mungu ni sheria kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana akasema mtakaoyafunga duniani yafungwa na mbinguni. Maana yake nini? Maana yake anataka ujue authority, anataka ujue mamlaka ambayo kaiweka kwenye neno, kwenye mdomo wako. Yaani unajua mdomo wako ni silaha ya maangamizi. Usipojua ni silaha ya maangamizi, wenzako wataitumia kukuangamiza wewe. Mungu si alimwambia Yeremia, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Sijatia hayo maneno yangu kwenye kinywa chako ili kukufurahisha. Ili ung'oe na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Kwa nini? Kwa kinywa chako. Alafu ujenge na kupanda. Kwa nini? Kwa kinywa. Kwa hiyo lazima ujue kuna kitu kinaitwa matamko. Matamko. Kwa hiyo wanatoa matamko. Wakimaliza kutoa matamko, hawaishiagi kwenye matamko. Wanaenda hatua ya pili. Wanafanya matendo ya imani juu ya matamko walioyatoa. Sasa yale matendo ya imani ni ya kishirikina kabisa, ni matendo mabaya kabisa. Mtu anaweza akachukua kanga, akachukua na mkasi, akaanza kukatakata ile kanga. Sasa kama ninavyoikatakata hii kanga, kama ninavyoikatakata hii kanga, ndivyo ninavyompoteza, ndivyo ninavyomharibu, ndivyo ninavyomuondolea kibali, ndivyo ninavyosababisha asionekane, ndivyo ninavyosababisha hataendelea kuwepo, wanaomheshimu hawatamheshimu tena. Anaendelea kukata. Unajua saa hiyo anachokifanya ni matendo ya kile alichokiamini. Kama Yesu alisema, yeyote atakayeuambia mlima ung'oka uende ukatupwe baharini, asione shaka moyoni mwake, aamini kwamba imekuwa. Unafikiri roho upande wa giza wakifanya hayo matendo ya imani, wakaingiza mapepo kazini, unafikiri havitokei? Vinatokea, vinatokea tu. Na, yaani kama huna huo ulinzi wa Mungu vinakupata. Vinakupata. Kama hauna hiyo na ndio maana lazima ujue hawa watu wanafanyaga matendo ya imani. Mtu anachukua karatasi, anaandika jina lako, majina ya watoto wako, akimaliza kuandika, amemaliza hiyo familia, anashika hilo karatasi, anaanza kulikatakata, anakatakata huku anaongea, anakatakata huku anaongea, anakatakata huku anaongea. Akimaliza kukatakata, maana yake anasema nimewadeform, nimewaharibu, nimewavuruga, nimewachanganya, hawatakuwepo tena. Anachukua hayo makaratasi yote, anayaingiza kwenye jeneza alilolitengeneza na analizika. Hayo yanaitwaga matendo ya imani, lakini katika upande wa giza. Akifanikiwa kuona mto around, anaweza akaenda mtoni, yale makaratasi aliyoyakatakata akayadumbukiza kule, akasema kama maji yanavyoenda ndivyo na wao waende.
Ndivyo na wao waende. Na saa hiyo anafanya hicho kitu labda ni saa 9 usiku au ni saa 8 kulingana na maelekezo aliyopewa au kulingana, yani anafanya hicho kitu, ana uhakika na kitu anachokifanya. Inaitwa matendo ya imani. Inaitwa matendo ya imani. Alafu akimaliza kufanya hayo matendo ya imani, kwa kwanza ameprophesize, ametabiri, ametoa matamko, amedeclare. Alipomaliza akaingia kwenye matendo ya imani. Akamwambia, mimi hapa nimekupa mifano michache tu kwa sababu ya muda tunapambana, lakini wanafanya vitu vingi sana. Wanafanya vitu vingi sana. Akimaliza matendo ya imani, jambo la tatu analolifanya, anaenda anatoa sadaka. Akitoa sadaka juu ya hicho kitu alichokifanya, ni ibada kamili imekamilika. Lakini ni ibada ya nini? Ni ibada ya kumuondoa mtu. Ni ibada ya kumfuta mtu. Ni ibada ya kumwangamiza mtu. Wenzetu wao waga wana kitu kinaitwa dua. Wana kitu kinaitwa dua, na haisomwi na kila mtu. Inasomwa na watu maalum. Kwa hiyo kama ni wewe ndio mwenye shida, jina lako linaletwa kwake, inatengenezwa madhabahu, jina linaanza kusomewa. Linaanza kusomewa, linasomewa, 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 linasomewa. Kadri anavyoongea ndivyo kadri anavyoamrisha ulimwengu wa roho kwenda kinyume cha huyu mtu. Baada ya hiyo dua, huyu mtu mtasikia au kawa kichaa, au amechanganyikiwa, au kapata ajali mbaya. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa nini nimekuonyesha hivi vitu? Nimekuonyesha hivi vitu ili ujue kwamba sisi tunapolala, wenzetu kwenye ulimwengu wa roho wako bize. Wewe unapokula wenzako hawali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wao wanaweza kufunga, kama wanaweza kufunga. Kwa Biblia inasema hawa watu wakafunga, wakaapiana. Yaani ukiona watu wanaapiana maana yake wako very serious na hiyo ajenda, asiwepo mtu wa kutusaliti. Kwa Biblia inasema wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa mkuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Sio siri, ni kitu cha wazi. Tumejifunga kwa kiapo. Unapoendelea kusoma pale unagundua baada ya hao watu kuapiana namna hiyo, na saa hiyo wanaapa, sio kwamba hata wanatakiwa wakamtafute Paulo. Paulo yupo kwenye mikono yao, yupo kwenye mikono yao. Lakini kaangalia kilichotokea. Mungu alihakikisha hiyo ajenda Paulo anaijua, na Paulo alipoijua akaenda akaifuta, akaifuta. Kwa hiyo viapo vyao havikufanikiwa, malengo yao hayakufanikiwa, walichokikusudia hakikutokea, walichokikusudia hakikutokea. Na ndio maana mtoto wa Mungu lazima ujifunze kuwa na muda wa kufuta ajenda za wabaya. Unajua, wakati mwingine tunapofundishaga hivi vitu, mtu ni rahisi sana kusema hivi ni kweli kuna vitu vya namna hiyo? Hayajakupata na haujakutana nayo live. Sio kwa sababu hayapo, ni kwa sababu mkono wa Bwana umeendelea kuwa pamoja na wewe, na sisi tunaendelea kukuombea ulinzi wa damu ya Yesu. Lakini ile kwamba kuna ulinzi wa damu ya Yesu haina maana ulale usingizi. Biblia inasema walipozania kuwa kuna amani, ndipo uharibifu ulipowajia. Kwa Mungu anapotusemesha lazima ujue kwenye ulimwengu wa roho kitu gani kinaendelea. Imagine wewe hujawahi, wewe mwezi mzima unakatika, hujafunga hata siku moja. Alafu muovu kafunga 7. Nani mwenye nguvu hapo? Maanake muovu ana nguvu kuliko wewe. Hatusemi kwamba kufunga ndio kuleta majibu, lakini nataka uone commitment. Commitment. Kwa hiyo kama sisi tunafunga na wao wanafanya nini? Wanafunga. Wenzetu hawaishi tu kufunga, wanafanya mpaka na viapo. Ninaapa, ninaapa, ninaapa. Kwa hiyo kuapa ni kutoa ahadi. Kuapa ni kujifunga kwa nadhiri. Kwenye neno la Kiingereza mtu anasema over my dead body. Yaani kama nitaendelea kuwa hai, siko tayari kuona hiki kitu kinatokea.
So long as niko kwenye hii ofisi, sintaona huyu mtu akiwa promoted hapa. Kama mimi niko kwenye huu mji, sintaona huyu mtu biashara yake ikifanya nini? Ikikua. Kama niko kwenye hii nyumba, sintaona huyu mtu akienda hatua. Na ndio maana wakati mwingine majibu yako kutoka kwa Mungu unapoanza kuomba, kuna watu wengine akianza kuomba Mungu anamwambia hama hiyo nyumba. Wale ambao tunakaa nyumba za watu wengi, kwa sababu Mungu anakuwa anakuepusha. Wakati mwingine Mungu anapigana, wakati mwingine Mungu anafanya nini? Anakuondoa. Na ndio maana kuna wakati ukikaa kwenye maombi, Mungu anakuambia ondoka kwenye huo mtaa. Ondoka kwenye huo mtaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamejifunga. Kwa nini? Kwa kiapo. Na wewe huna habari. Kwa una struggle, unasema mbona nafanya kazi kwa bidii? Mbona ninaamka mapema? Mbona nachelewa kulala? Mbona nafanya bidii? Kumbe wenzako wamejifunga kwa kiapo. Kama ataendelea kuishi hapa, kama ataendelea kuishi hapa, hiki kitu hakitatokea. Kwa lazima na wewe Mungu akupe neema ya kujua hivyo vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho. Sasa kama yeye kafunga siku 7 ili wewe uwe na nguvu kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima wewe ufanye kitu cha ziada. Lazima wewe ufanye kitu cha ziada. Na ndio maana Biblia ikasema ni kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi. Na mbaya zaidi, wanapoanza kufanya hivyo vitu kwenye ulimwengu wa roho, kitu kingine wanachokifanya, wanakutia na udhaifu. Wanahakikisha unachoka, unakuwa mzito, unakuwa mzito. Yaani, na moja ya kitu kitakachokusaidia kujua kwamba kuna mapambano makali kwenye ulimwengu wa roho, yaani ni unapoteza appetite ya kuomba, unapoteza appetite ya kusoma neno, unapoteza appetite ya kufunga. Yaani unajikuta tu unaishi maisha uyaelewi. Yaani wewe mwenyewe uyapendi, lakini pia huwezi kuyaacha. Ni nini? Unaachiliwa uzito fulani kwako ili usije ukachukua hatua. Na ndio maana utaona Biblia ikisema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyofanya nini? Yaliyolegea. Maanake lazima kuwe na hiyo neema ya kuamshwa. Na mimi nakuombea neema ya kuamka katika jina la Yesu. Kama kuna mahali popote umelala, Bwana akuamshe. Kama kuna mahali popote umesinzia, huo mkono wa Bwana uje tena juu yako. Maana unatakiwa kuwa mshindi na zaidi ya kushinda, lakini havitokei tu, inategemea nguvu inayotenda kazi, inategemea nguvu inayotenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu tena kwa maombi asubuhi ya leo, kwa sababu maombi yetu ya leo tunaunganisha na sadaka zetu mbele za Bwana. Kwa hiyo kama haukupata bahasha, unaweza ukanyosha mkono wako. Maombi tulionayo ni kudeform, ni kuharibu kwenye ulimwengu wa roho chochote kilichotengenezwa na madhabahu za adui, chochote kilichotengenezwa na madhabahu za giza, viapo vilivyofanyika. Ndio maombi tunaenda kufanya. Tunaenda kufuta viapo vya wabaya, tunaenda kubadilisha kwenye ulimwengu wa roho, tunaenda kudeform, tunaenda kinyume na chochote kilichokusudiwa, chochote kilichotengenezwa. Hatujui ni nini kimefanyika, hatujui ni nini kimeumbwa, kimetengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu, hata kama siwezi kuongea ninavyotakiwa, basi ninaachilia sadaka. Sadaka yangu inene, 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 maana hazina yangu ilipo ndipo moyo wangu unapokuwepo, ndipo na moyo wangu unapokuwepo. Kwa unamwambia Bwana, unamwambia Bwana, basi hii sadaka na inene, na inene mbele zako, na inene mbele zako. Huyu Mungu wetu ni mwaminifu. Kama wao wametamka, wamefanya na matendo ya imani, na sisi tunatamka, na sisi tunatamka na tunaachilia na sadaka. Na wewe isikusumbue, unaweza pia kufanya matendo ya imani. Unaweza ukachukua picha yako ukaisemesha, ukaiombea. Unaweza ukaombea nyumba yako, unaweza ukaombea udongo, unaweza ukaombea eneo, na ukatamka kwenye ulimwengu wa roho kwamba ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti kwamba chochote kilichokusudiwa na madhabahu za uharibifu hakitafanikiwa, hakitakuwa, hakitatokea. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu anayejibu kwa moto. Sema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila matamko yaliyotolewa kinyume changu, kinyume cha jina langu, kinyume cha mwili wangu, kila viapo vilivyofanyika kuleta uharibifu, kuleta maumivu, kuleta mateso kwenye maisha yangu, leo Kwa damu ya Yesu ninabatilisha hayo matamko, hivyo viapo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo matendo ya imani yaliyofanyika kwenye ufalme wa giza ninayaharibu, ninayaharibu, ninayaharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo sadaka zilizotolewa ninaziangusha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo mabaya hayatanipata, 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 hayatanipata. Hebu endelea kwa ajili ya damu ya Yesu, endelea kwa ajili ya damu ya Yesu, endelea kwa ajili ya damu ya Yesu. Nenda kinyume cha matamko, viapo, maagano, nadhiri zilizofanywa na wabaya, zilizofanywa na wabaya. Ndio, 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 maagano, viapo, nadhiri vilivyofanywa na watu wabaya, vilivyofanywa na watu waovu, kinyume cha hiyo familia, kinyume cha hiyo afya, kinyume cha huo mwili, hayo maagano, hivyo viapo vilivyofanywa na wabaya, kinyume cha hiyo akili, kinyume cha hao watoto, kinyume cha hiyo biashara, kinyume cha hiyo ndoa, kinyume cha hilo eneo, hayo maagano na viapo vilivyofanyika, reposekerebosaya. Baba, tunabatilisha, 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 maana umesema, umetia maneno yako kwenye vinywa vyetu ili tung'oe, tubomoe, tuharibu. Reposekerebosaka. Baba, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto na damu ya msalaba, ule moto ulioshuka Elia aliposema na ijulikane kwamba wewe ni Mungu, tunaushusha huo moto kwenye kila eneo walikofanya viapo na maagano, kwenye kila eneo walikotoa matamko, kwenye kila eneo walikojifunga kwa nadhiri, kwenye kila eneo walikofanya matendo ya imani ili kumfuta mtoto hapo, kumwondoa kwenye kazi, kwenye biashara, kumwondoa kwenye eneo, walikopandikiza ugonjwa, walikopandikiza mabaya, reposekerebosaka. Baba, tunatamka, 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 tunatamka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Reposaka rabakorobosaka. Hizo nadhiri zao tunaziharibu, hivyo viapo vyao tunaviharibu, tunavibomoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sadaka zilizofanyika, sadaka zilizofanyika, sadaka zilizotolewa, kafara zilizofanyika, oh, tunaziharibu kwa moto, tunaziharibu kwa moto, tunaziharibu kwa moto, tunaziharibu kwa moto. Tunapindua meza zao, tunapindua meza zao, tunapindua meza zao, tunaharibu kwenye ulimwengu wa roho. Rapakorebosaka rapakorianda rabakoria repokorobosaka. Hilo giza liloachiliwa tunalitawanya leo, tunalitawanya leo, tunalitawanya leo, tunalitawanya leo. Hilo giza liloachiliwa tunalitawanya kwa damu ya Yesu. Hiyo mauti iliyoachiliwa tunaitawanya kwa damu ya Yesu. Huo uovu ulioachiliwa tunautawanya kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rapakoreboseke repokorianda rabakoria rapakorobosaka reheamirai. Iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Hivyo viapo na maagano kwamba hatakuwa na financial breakthrough katika jina la Yesu. Oh, I decree and declare financial breakthrough. I decree and declare healing. I decree and declare breakthrough. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, atakuwa mzima, atavuka mwaka, ataongezeka, atastawi, atasimama. Ninatamka kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninatamka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatamka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwamba hilo giza halitakuwa, kwamba huo ugonjwa hautakuwa, kwamba huo uvimbe hautakuwa, huo Uvimbe unaondoka, hiyo kansa inaondoka, hiyo presha inaondoka, hayo mateso walioyaachilia kwenye miguu yanaondoka kwa jina la Yesu. Huo uovu ulioachiliwa kwenye hiyo familia unaondoka, ulioachiliwa kwenye hiyo ndoa unaondoka, ulioachiliwa kwenye hiyo mikono unaondoka. Huo uovu unaachia, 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 huo ubaya unaachia, unaachia, unaachia. Reposeke repokorobosaka rapakorobosaka. Peleka damu ya Yesu kule nyumbani kwako, kule ofisini kwako, kwa watoto wako. Taja majina yao, taja majina ya watoto wako kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Taja jina la mke la mume kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Oh, wataje kwa Bwana. Haribu mipango ya uharibifu juu yao. Peleka damu ya Yesu juu ya wazazi wako. Achilia hiyo nguvu ya Bwana iwaponye, iwaokoe. Hakuna umbali kwenye maombi, iko neema ya kuwaokoa, iko neema ya kuokoa. Baba, tunapeleka damu yako, peleka kwenye ile nyumba, peleka kwenye ile ofisi, kwenye yale mashamba, kwenye lile eneo la biashara. Baba, tunapeleka damu,